Kuna mashimo yanachimbwa na wanaibiwa watu, wanawekwa kule. Mwili unaonekana huko duniani, kiroho chako kipo shimoni. Ukiwa shimoni, maanake umepimiwa eneo, uoni cha kufanya, upo shimoni kule, uoni nuru ikikuzukia, uoni mwangaza wa dunia, upo shimoni. Ndio maana anasema wala hapana okoae, wala hapana asemaye rudisha. Mungu anakutaka simama, wewe mwanadamu, wewe mtoto wa Mungu, simama kwenye nafasi yako. Yale unayoona yanajirudia rudia, mwambie shetani, ninakataa hili, halitaendelea kwenye ndoa yangu, halitaendelea kwa watoto wangu. Kama ni afya narudisha, kama ni cheo narudisha, kama ni uzao narudisha, kama ni uchumi narudisha. Hili nazuia, nafunga, halitaendelea kwenye maisha yangu. Ukikaa kimya ni sawa na wale manyumbu. Mwenzao analiwa hapa, yenyewe anakimbia oh. Yanachanja mbuga, yanafikiri ana mbio kweli. Huwezi kumkimbia shetani. Shetani huwa hakimbiliki. Bwana asifiwe sana. Shetani anakabiliwa. Utamkimbia mchawi, unamkimbilia wapi? Kwa sababu ile ni roho inasafiri. Si tunaona tunawafungua watu hapa, lakini aliyemloga yuko mkoani, si tunaonaga? Anaongea ndugu yake yuko mkoani, pepo linasema mimi ni ndugu yake fulani, mimi ni bibi yake, mimi ni shangazi yake. Tunamaliza kumfungua, unamuuliza, anasema huyo kweli yupo mkoani. Huwa mchawi akimbiliki. Ni roho ile inasafiri popote. Tunamkimbia, hatumkimbii mchawi wala tumkimbii shetani, tunamkabili kwa neno la Mungu. Unasimama mahali Mungu amekuweka kwenye nafasi yako, unasema nafunga malango yote ambayo shetani anayatumia kutesa familia yangu. Uwe ni lango la hofu, liwe ni lango la magonjwa, liwe ni lango la mafarakano, liwe ni lango la umaskini, na lifunga. Na unamwambia Mungu, umesema katika Mathayo 16:18, nikifunga na wewe unafunga, nikifungua na wewe unafungua, ninafunga kwa neno hili milango yote ambayo shetani anaitumia kutesa hii familia leo naifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anasema kanisa lake milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake ni kweli na amina. Ukiwa kanisa, milango ya kuzimu haiwezi kukushinda. Iwe ya magonjwa, iwe ya mafarakano, iwe ya umaskini, iwe ya elimu, iwe ya namna yoyote, haiwezi kukushinda. Lakini kama si kanisa, hauna manake ufunguo. Funguo anaopewa hapa ni kanisa. Anasema nami nitakupa wewe funguo. Wewe unayemwamini Yesu una ufunguo wa kufunga na kufungua. Wapagani hawana huo ufunguo. Ndio maana wao wanajihami na hilizi. Akitaka kujihami, hata kama biashara haiendi, anajihami na hilizi. Sasa shetani haogopi miti miti, kwa sababu yeye mwenyewe anakaa kwenye miti mikubwa, anakaa kwenye mamibuyu yale, mamiti yale yaliyopevuka, anakaa humo. Wewe utamtisha na kakijiti kama haka, anafikiri anaweza kaogopa. Kwa sababu unakuta amekusanya vijiti vijiti vya size hii vitatu, amefunga pamoja, anasema kinga. Shetani mwenyewe anakaa kwenye miti mikubwa, hatishiki na vijiti. Huwezi kumtisha shetani na vijiti. Ni mizigo ambayo binadamu wanabeba bila kujielewa. Ndio Biblia inasema wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Huwezi kumtisha shetani kwa kuchanja chale, kwamba yeye ndo anapenda damu. Unapochanja chale, damu ikitoka, shetani ni kitoweo, anachekelea damu, anapenda damu, ndio chakula chake. Kwa hiyo mtu asikwambie sijui ili likae sawa, njoo nikuchanje chale. Chale ni milango ya kuzimu. Damu inapotoka, shetani yani pressure, anapenda damu ya mwanadamu kuliko. Bwana asifiwe sana. Hatishiki kwa chale. Hatishiki kwa chale. Kijana mmoja aliokoka, tukamuuliza jina lako nani? Anasema naitwa Charles. Nikamwambia Chale unajua manake? Anasema hata sijui. Nikamwambia chale ni milango ya kuzimu. Kwa hiyo unakubali uitwe milango ya kuzimu, si ndio unamkaribisha shetani? Yaani unapokuita Charles maana milango ya kuzimu. Unaitika milango ya kuzimu.
Akasema sikubali. Naambia unaona kuokoka ni chanzo cha maarifa. Unaamini hiyo? Ndio, ndio mchungaji. Ambia tukupe jina gani? Chagua majina. Tukamworozeshea majina pale. Asema anachagua Yohana. Mpaka leo tunamuita Yohana. Yako majina mengine yanamkaribisha shetani kwa sababu unaitwa milango ya kuzimu. Shetani anasema kumbe tuna lango letu pale, twende. Na ni kweli alikuwa na mambo ya ajabu kipindi anaitwa Charles. Ya ajabu sana. Tukabadilisha jina, batiza. Saizi ni mtu mzuri. Milango ya kuzimu shetani anaitumia sana kutesa watu. Twende mbele kidogo, kitabu cha Matendo. Tumetoka Isaya 42:22 ambayo tuliangalia jana. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 21. Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 21. Yako majina yanabeba hatima mbaya, ndio maana sio kila jina unampa mwanao. Yako majina yamebeba hatima mbaya, ndio maana si kila jina la kumpa mtoto wako. Usimpe tu mtoto jina. Uliza kwanza au tafiti kibiblia jina hili lina maana gani? Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 21 anasema hivi: akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya magereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa nje, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Mstari wa 21. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Angalia, hao ni watu wa dini kabisa, wana dini zao, wanasema madhehebu ya Mafarisayo, watu wa madhehebu ya Mafarisayo, Masadukayo, madhehebu ya Masadukayo. Lakini angalia hao watu wa dini, Biblia inaandika pale mbele, anasema wamejaa wivu. Ni watu wa dini tena wa madhehebu ya Masadukayo, lakini angalia inachoandika, anasema wamejaa wivu. Kwa wivu wao wakawakamata mitume. Kwa nini? Mitume walikuwa wanaomba, Mungu anawajibu. Wanafanya ishara na maajabu, wanafanya vitu vinaonekana, watu wanapona. Wamejaa wivu, watu wa madhehebu ya Masadukayo. Wakaenda bila sababu yoyote, ule wivu tu wa kishetani ndani yao ukawafanya waende wakawakamate mitume, wakawaweka gerezani. Walipowaweka gerezani, hapa hata mtu hajasimama kuomba, malaika wa Mungu akaenda naye akawatoa gerezani, akawaambia nendeni mkaendelee kuhubiri, mkawaambie watu maneno ya uzima huu. Unaona hiyo vita eh? Wewe unafikiri ni ya wale watu, ni ya mashetani. Wivu ni tabia ya kishetani. Kwa hiyo Mungu anawatumia mitume walihubiri neno lake. Watu wa madhehebu mengine wamejaa wivu, wanawakamata mitume, wanawaweka gerezani. Mungu anatuma malaika, yani ni ushindani mpaka napenda. Mpaka ninapenda hiyo. Wanaweka ndani, malaika anaenda toa nje, nendeni mkaendelee kuhubiri. Nani anawatuma wale malaika? Ni Mungu mwenyewe. Nani anawatumia hawa wa madhehebu ya Mafarisayo? Ni shetani mwenyewe. Kwa hii vita ni ya rohoni, ni mapambano kati ya Mungu na shetani. Shetani anatumia watu wa madhehebu, Mungu anatumia malaika zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, wanalihubiri neno la uzima, wewe wivu wa nini? Haleluya kanisa. Wanahubiri habari njema ziletao wokovu, wewe unajaa wivu, alafu angalia unawakamata, unawaweka gerezani kana kwamba ni wahalifu. Wewe hujawahi kuona wewe unasali wewe, lakini mwingine anakuchukia. Na wewe umezidi kanisani kila siku. Kanisani sio yeye, ndani yake ana roho chafu inayochukia ibada. Kwa sababu husali wewe, kwa sababu hapa aliyehubiri ni mitume, waliohubiri ni mitume.
Madhehebu ya Masadukayo kama na wenyewe wanapenda kuhubiri, si wangechukua Biblia wakahubiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini wanachukia? Roho ya wivu ni roho ya shetani. Ndio maana wanawaweka ndani, Mungu anatuma malaika kawatoe, anawatoa nje. Kwa shetani anapotumia mtu yoyote, haangalii wewe umefanya ugomvi gani na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akamtumia mume wako, anaweza akamtumia mke wako, anaweza akatumia watoto wako, anaweza akatumia baba yako na mama yako. Kwa sababu tu ndani yako unalitumikia kusudi la Mungu, ataona wivu na atafanya kitu kibaya kwako. Haleluya kanisa. Anaweza sikuweke gerezani kama hao walivyowekwa, lakini kiroho akafanya kitu kibaya. Anaweza sikukamata kama hao walivyokamatwa na kuwekwa gerezani, lakini kiroho akakuweka gerezani. Anaweza kumtumia ndugu yako kabisa. Unafanya kazi vizuri, unapata vihela, unavitunza, unajimeki, unajenga nyumba. Shetani akamtumia mtu wa karibu yako kabisa, akafunga uchumi wako. Na wala sijisikie vibaya hivi, ninamfunga kwa kosa gani huyu? Ninamfungia uchumi wake kwa kosa. Saa hiyo akili hiyo hana. Ni shetani liko hapo. Angalia hao wa madhehebu ya Masadukayo, wangewauliza mnawakamata hao mitume kwa kosa gani? Walikuwa hawana sababu. Lakini Biblia inasema ndani walijaa wivu. Roho ya wivu ni ya shetani. Yesu akasema adui ya mtu ni wa nyumbani mwake, wa karibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa nyumbani mwako, mtu yule unayemwamini, shetani anamtumia huyo. Na wakati anatumika, yeye mwenyewe asione kabisa kama anafanya ubaya. Anaona niko sahihi kabisa ninachokifanya. Niko sahihi kabisa. Huyu haiwezekani, ameanza kazi juzi juzi tu, leo amenunua gari, leo amenunua hii hapana, anaumia, hapana, anaenda anakusafiria, anaenda kukufungia mambo yako. Sasa kama huna Yesu unafungika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu huna, yanafungwa. Lakini kama Mungu yuko pamoja na wewe, kwa kuwa kila siku unamtafuta, kila siku unamwomba, watafunga. Wakati wanamaliza kufunga wanajua tumeweza, wanarudi wanasikia umejenga nyumba ya pili, wanafunga. Wakati wanafunga wanajua wamefanikiwa, wanarudi wanakuta ndivyo inavyozidi kustawi kazi yako. Kwa nini? Mungu akiwa upande wako, ukifungua hakuna wa kufunga, ukifunga hakuna wa kufungua. Ndio anachosema. Lakini huna Mungu, wanafunga, wanakuswenda gerezani, wanafunga kazi yako. Haleluya kanisa. Kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha neema, cha upendeleo. Bwana asifiwe sana. Neema ni upendeleo. Mungu ametupendelea. Neema iko nje nje. Kwa hiyo kama unalia ni wewe umeamua kulia. Kwa sababu ukiomba kwa jina la Yesu mambo yanatendeka. Ukimwita Yesu, Yesu anakuitikia. Kwa hiyo kama mtu analia kipindi hiki ni yeye mwenyewe ameamua kulia. Juzi mama mmoja akanipigia simu. Anasema, mchungaji, mimi nimepata namba wa mtu fulani, niko Muhimbili hapa, hunijui, lakini nataka nikuambie story ya maisha yangu kwa kifupi. Niombe haya sema. Akasema mimi nimeolewa na mume wangu. Mwaka jana nilipata mimba, mwaka juzi. Bahati nzuri nilikuwa na watoto mapacha wawili. Nimelea ile mimba, ilipofikia miezi 7 nikajisikia uchungu wa kuwazaa wale watoto. Nikaenda hospitali nikazaa watoto kabla ya wakati. Bwana asifiwe sana. Wawili. Kwa hiyo watoto wakizaliwa kabla ya wakati, si mnajua wanaweka kwenye vile viuangalizi vile vichupa vile. Anasema wakaweka kwenye uangalizi. Wakafa wote wawili. Bwana asifiwe sana. Basi tumemaliza ile mwaka juzi, tumekaa mwaka jana, Mungu amejalia nipata tena mimba. Tena watoto wa mapacha wawili. Hivi ninavyokuambia ni mwezi wa 7 tena nimepata uchungu, nimekuja huku Muhimbili, nimezaa wale watoto.
Wanaita sijui walimachua wawili, ninapokuambia mchungaji wawili. Sasa hali ile ile niliyoiona kwa wenzao waliotangulia, na hawa naona wana dalili zile zile, wanataka kuniacha. Bwana asifiwe sana. Hivi ninavyoongea dalili zote, madaktari wenyewe wanaumiza kichwa, wanasema mwelekeo wa watoto sio mzuri. Kama unamtegemea Mungu basi omba. Hatujui, yani wanachunguza shida hii iko wapi, hawaoni. Lakini yeye mama anasema dalili zile zile. Jamani, jana tulisoma Matendo 12, si ndio? Panapo majira yale yale Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu. Anasema dalili zile zile naziona tena kwa hao watoto. Nikamwambia haya, tuombe. Unao hapa? Anasema wapo kwenye uangalizi kule. Unayajua majina yao? Anasema najua, ni mmoja nimempa jina hili na mmoja hili. Sema haya, ngoja tuombe. Tukaomba pale kwa simu. Nikamwambia utakapoenda kuwanyonyesha ni taarifu maendeleo yao. Alipoenda kunyonyesha akakuta mmoja tayari kashakata roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kapiga simu analia. Nikamwambia mama, hiki si kipindi cha kulia, ni kweli una uchungu. Ukilia na huyo mwingine anaondoka. Hiki ni kipindi cha kukataa. Kama madaktari wanakuambia hakuna shida, lazima simama kwenye nafasi. Kulia itakusaidia, kuzimu inashangilia. Nikamwambia unaye hapo? Ninaye. Nikamwambia nyosha mkono juu yake huyo aliyobaki. Tukaanza kuomba. Niliomba kwa muziki. Omba. Yeye analia tu. Piga maombi, piga maombi, piga maombi. Nikamwambia hilo jambo limekaa kiroho kama majira yale yale ya mwaka juzi ndio yale yale ukaja kujifungua miezi ile ile 7 na hawa 7, wakati utimilifu ni miezi 9 mpaka 10. Mtoto ndo anatakiwa azaliwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hilo jambo limekaa kiroho. Hapo usiangalie mchawi ni nani. Huyo ni shetani anashughulikia uzao wako. Omba, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Nikamtia moyo pale. Nikamwambia Mungu yupo, huyo haondoki. Aliyebaki wewe wa kwako. Akasema kweli mchungaji, mbona na hii hali ni mbaya? Nikamwambia wewe, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Haleluya kanisa. Siku ya pili kanipigia simu, bado anaendelea endelea. Ambaye usiseme anaendelea endelea, sema jambo. Cha ajabu, juzi tumemaliza wiki ya pili nafikiri. Jumapili ile niko hapa. Mchana baada ya ibada ya mchana kumaliza, naona simu yako inaingia. Anasema mchungaji, kweli Mungu yupo. Mtoto saizi anaendelea vizuri na wameshaniandikia karatasi. Kesho Jumatatu ninarudi nyumbani kwa mara ya kwanza, ninarudi na mtoto wangu nyumbani. Nikamwambia ungelia, ungemvimbisha Lucifer kichwa. Nikamwambia hiki kipindi hatulii, tunaamuru vitu vitokee. Bwana asifiwe sana. Tulishalia sana na Yesu alilia sana. Saizi anatushangaa wanadamu. Tumeng'ang'ana hilizi, tumeng'ang'ania dini. Na watu wa dini, mimi naagiza shetani finya kweli, kwa sababu wabishi. Wameng'ang'ania dini, wanaliacha jina linalookoa. Jina tulilopewa chini ya jua linalojidhihirisha kwa matendo ya ajabu ni jina la Yesu peke yake. Jina linalookoa ni Yesu. Hamna jina lingine, ndio Biblia inavyosema. Na tumetumia majina mengi hayakutusaidia. Tulipolitumia jina la Yesu, yaliyoshindikana yakawezekana, yaliyokuwa yanaelekea kufa yakaishi tena. Ni jina tulilopewa chini ya jua. Kama uko chini la jua, huna jina lingine, ni Yesu. Yaani uko chini ya jua bado unatafutiza majina mengine, mtakatifu fulani, wewe hawapo. Watakatifu hawapo, hawatuombei. Kuna watu wana majina urukushi, akianza ibada yake, mtakatifu fulani tuombe, mtakatifu fulani tuombe. Nikamwambia wewe, wapi imeandikwa? Anakuonyesha vidaftari vidogo vidogo vidogo. Tunaangalia hapa. Bwana asifiwe sana. Humu kuna Isaya, kuna Ibrahimu, kuna Yakobo, lakini hatuwaombi hao. Yuko mmoja tu Kwa hilo majibu yapo. Hatutaki tu Ibrahimu tuombee, Yakobo tuombee, Isaya tuombee, sijui Yeremia tuombee, Samueli tuombee, tutakuwa wenda wazimu. Anasema Mungu aliliadhimisha sana jina la Yesu, akalikirimia jina la Yesu, sio jina la Ibrahimu. Ni jina linalozidi majina yote, linazidi kila jina lililoko chini ya jua. Jua, chini ya jua hapa kuna jina gani? Jina lolote linaloishi hapa chini ya jua, jina la Yesu liko juu yake. Kwa hiyo tulisimama na jina la Yesu, tukafunga roho ya mauti kwa wale watoto. Nikasema Mungu, kama uishivo na jina lako linavyoishi, huyu aliyobaki ni wa kwetu. Mauti na kufunga kwa jina la Yesu. Mama anasema ninarudi kwa mara ya kwanza, narudi na mwanangu. Unajua inauma eh? Unabeba miezi 9, tena sio mtoto mmoja, mapacha. Alafu narudi nyumbani mikono mitupu. Miezi 7. Inauma sana. Umeshakula maembe, umeshakula mikwaju, umeshakula kila vyakula vya ujauzito. Maana mimba zingine watu wanakula. Nataka ubuyu, nataka ukwaju, nataka sijui nini nini. Umeshamung'unya vitu kibao, alafu unarudi mikono mitupu. Inaumiza. Inaumiza sana. Alafu anaharibu, unaweka mikono kichwani unalia. Unampa sifa, unamvimbisha kichwa. Hii haikubaliki. Angalia Isaya alivyotuambia. Wamewekwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, alafu hakuna anayeokoa wala anayesema hapana. Anayesema rudisha yupo, wala okoaye hayupo. Mungu anashangaa, wananyang'anywa, wanachukuliwa, wamenyamaza. Yaani hata kusema hapana shetani, hili sikutaki. Mwanadamu umeshindwa. Hakuna okoaye wala asemaye rudisha. Maanake mimi na wewe lazima tuseme rudisha. Bwana sana. Kuna vitu vya kwako kabisa vimeshikiliwa kwenye malango ya kuzimu. Kazi ya ile milango kufungia vitu vya watu, mastoo ya maisha ya watu, hazina za watu. Wamefunga hazina yako, wamefunga baraka zako, wamefunga vipawa vyako, wamefungia uzao wako, wamefunga vitu vyako. Usiposimama vinabaki kule. Na Yesu anakuambia nifanyeje? Nilishakuja nikateseka juu yako, nikafa juu yako, nikaacha mamlaka. Nimewaambia kila mahala niite, nitakuitikia. Omba lolote nitafanya, omba lolote kwa jina langu nitalifanya. Kila atakayeniita anasema kila atakayeniitia jina langu nitamwokoa. Nifanyeje sasa? Bado tena nije niwekeze sauti kwako wakati sauti unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima simama, kwa sababu tupo vitani duniani. Angalia kitabu cha Mwanzo, shetani anafukuzwa mbinguni, anasema mnanifukuza sawa, naenda duniani, lakini naenda kupambana na uzao wa mwanamke. Ni kiapo, ameapa kupambana na uzao wa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe uzao wa mwanamke unapozaliwa tu ujue kabisa nina adui yangu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kuzaliwa kwa Yesu, kwa nini tunasoma kuzaliwa kwa Yesu? Kwa sababu yaliandikwa, lakini yale ni kwa kila mtoto anayezaliwa. Yesu alipozaliwa, mamajusi tayari wakagundua kuna nyota imeonekana. Na kwa utaalamu wao wa nyota wakaanza kuifuatilia. Wanaenda kwa mwovu mwenzao Farao, wanamwambia, wanamshirikisha, kuna nyota ya kifalme imetokea, unajua hilo? Farao angalia anachowaambia, nendeni mkachunguze sana mambo ya huyo mtoto, mkapeleleze sana habari za huyo mtoto, alafu mje mniambie. Ndivyo mambo yanavyofanyika kiroho. Mtoto anapozaliwa, mwingine tangu anatunga mimba toka tumboni, mashetani anajua anayekuja ni nani, yanaanza kupambana naye tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu wengine anawajaza Roho Mtakatifu toka tumboni, kama Yohana Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu toka tumboni. Maana yake aliona huyu tumboni vita alionayo si ya kawaida, mwenyewe hataweza, naenda akamjaa Roho Mtakatifu. Mwingine Samsoni alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni.
Ndio maana ya kuitwa mnaziri. Bwana asifiwe sana. Alikuwa mnaziri tangu tumboni mwa mamake. Kwa nini? Mungu aliona vita yake ni kubwa, lazima nianze kumsaidia tangu kule tumboni. Angalia Yohana alipozaliwa, wazazi wote wawili akapoteza, alafu akaenda kulelewa mapolini. Nani anamuongoza kwenda polini? Roho Mtakatifu. Angalia Samsoni alipozaliwa, vita na Waamaleki, vita na Wafilisti, vita, yani ameishi maisha ya mapambano. Kwa hiyo kuna watoto siku wanazaliwa tu, kuzimu inajua kuna mtu kazaliwa, wanaanza vita na huyo mtu, mapambano na huyo mtu. Tulimwambia mtoto mwingine hapa, mapepo yanasema tumeanza kupambana na huyo mtoto tangu mimba. Tunashangaa tunamshindwa, tunamshindwaje huyu tangu mimba? Kwa hiyo wewe unaposoma kwa Yesu usifikiri aliishia kwa Yesu. Kwa kila anayezaliwa iko hivyo. Wewe tu habari za, kwa sababu habari zako na za watoto wako haziandikwi, lakini ukweli kila anayezaliwa yako maroho yanapeleleza nani huyo amezaliwa, amekuja kufanya nini, amebeba kusudi gani. Akiona una kusudi la Mungu tena la kusaidia jamii, wanaanza ugomvi na wewe, wanaanza vita na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana angalia watumishi wengi vita vyao vilianzia toka tumboni, tangu kuzaliwa. Kwa nini walishinda? Mungu alisimama pamoja nao. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo unapata mtoto ana vita, lazima wewe mzazi simama. Dada angelia juzi na yule mwingine naye angeondoka, angerudi tena nyumbani na mikeka. Alafu wanadamu, msaada ambao mwanadamu anaweza kukupa ni kuja kukukalia pembeni, pole. Inasaidia hiyo? Inalingana na uzito uliopoteza. Ni faraja tu, lakini haisaidii. Mimi sikutaka niende nitesekee nirudi nipewe pole. Nilitaka niende nirudi niletewe hongera. Naleta mtoto gani wa kike? Hongera. Unaishia kupewa pole. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu yupi? Mungu yupi anayeua? Wakati kwenye Biblia tunajua anayeua na kuharibu ni shetani. Ndio mwenye kazi ya kuua na kuharibu. Yesu anasema mimi nilikuja wawe na uzima, wawe nao tele. Kwa hiyo kuna pole zingine za kuzikataa. Bwana asifiwe sana. Unamwambia kabisa shetani, naenda narudi na ninachotaka kwenda kukichukua. Kama naenda theater, kama sio naenda na Yesu wangu, nitarudi na nilichokifuata huko. Naenda kazini hivyo hivyo, naenda kwenye biashara hivyo hivyo. Pole zile ni matokeo mabaya. Baada ya matokeo mabaya ndio tunaletewa pole. Hakuna mtu aliyefanya kwa ushindi akapewa pole. Ushindi unapewa hongera. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anasema mtashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Sasa yupo anayetutia nguvu, kwa nini hatushindi? Maana yake tumeachia wenyewe milango hiyo itukamate. Ndio maana kusema wameibiwa, wamechukuliwa mateka, wala hapana okoaye, wala hapana asemaye rudisha. Hapa anasema wivu uliwaponza, wivu wa madhehebu ya Masadukayo, wakaona wivu kwa mitume, wakawakamata, wakawaweka magerezani. Sasa wewe wanaokuonea wivu ni wengi. Bwana asifiwe sana. Mwingine wala hataki una mali, kile kitendo tu cha wewe upo kwenye ndoa yako kwake ni haki. Kwa nini unaishi kwenye ndoa? Kile kitendo cha wewe unasoma kwake kwa nini anasoma? Yaani hawataki wivu wa shetani, sio lazima uwe na vitu fulani vina Yeye akishakuangalia ndani, kesho wewe ni nani? Mungu amekupanga uwe nani kesho? Basi anainua watu wawe kinyume na wewe. Au wanahubiri injili, watu wanabarikiwa, watu wanapona, watu wanafunguliwa. Madhehebu ya Masadukayo wanaona wivu, wanawakamata, weka gerezani. Mungu naye anajua si nyinyi mliowakamata hao, ni wivu wa baba yenu Ibilisi. Anatuma malaika yake mkawatoe wakaendelee kuhubiri. Unaona huu ushindani huo eh? Shetani anatumia watu kuwaweka ndani, Mungu anatumia malaika kuwatoa wale waendelee kuhubiri. Hiyo ni vita ya rohoni, ni malango kule rohoni yanapambana. Shetani anatumia binadamu.
Shetani anaweza kumtumia mtu ambaye utakapokuja kujua kama anatumika na shetani kukuharibia, hutaamini kwamba la, hata wewe sio yeye, ni mtumishi. Sisi alimtumia Yuda. Yuda alikuwa ndo mtunza hazina wa kikundi cha watu 12 cha Yesu. Sadaka yote iliyokuwa inapatikana kwenye huduma ya Yesu alikuwa anatunza Yuda. Lakini alitumika huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule yule ambaye Yesu amemwamini, amempa mfuko. Unakosa nini? Wewe ndio mtunza hazina, unaweza ukajikopesha ukalipa kidogo kidogo. Lakini huyo huyo akaingia tamaa, wivu, akamuuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuuza. Kwa hiyo wangapi wanaona wivu juu yako? Ndio maana ya kusema kila atakayeniitia jina langu ataokolewa. Angalia kilichotokea. Wameingizwa gerezani kwa sababu walikuwa wanahubiri. Yesu anawatetea, anatuma malaika mkawatoe. Kwa hiyo hawa wanasema tumewakomesha, tumewaweka gerezani. Asubuhi wanasikia, mbona toka asubuhi wanahubiri kule hekaluni? Wale mliowaweka jana gerezani, wametoka zamani. Nani kawatoa? Wanaenda gerezani, wanakuta pamefungwa vile vile, ndani hawapo. Ndio inavyotakiwa. Yesu akiwa upande wako, watasema tumefunga kabiashara haka, hakataendelea. Kesho akija anakuta wateja foleni mpaka wanasubiriana. Tumefunga kakazi haka, hakata dumu. Wakija wanakuta kupitia kazi ile, unasema saa hizi natamani kutafuta kiwanja cha pili, natamani kujenga nyumba ya pili. Wanasema anawezaje? Mbona tulifunga? Pamoja na Yesu nimefungua milango yangu ya ulimwengu wa roho, hakuna wa kufunga. Nimefunga milango mibaya, hakuna wa kufungua. Waache waje waloge, hatuwakatazi waloge, lakini hailogi. Hiyo ni nzuri. Yeye amekuja usiku kucha akacheza hapo ngoma zote anazozijua yeye. Abinuke atakavyobinuka. Kesho anakuja kushuhudia niliyo yaloga yamelogeka. Kama ni kwenye biashara, anakuta watu 8, 9, 10 wanasubiriana. Vipi nyinyi nasubiri huduma hapa? Ndio Mungu anavyofanya. Unapocheza ndivyo unavyomzidishia baraka. Unaponionea wivu ndivyo unavyonizidishia baraka. Kwa hiyo hawa waliona wivu, kwa nini mitume wanahubiri na watu wanapona na Mungu anawasikia na ishara na maajabu yanatendeka? Waliona wenyewe watu wanazidi kuwafuata siku hadi siku. Kadiri wanavyoonea wivu ndivyo kundi linavyozidi, ndivyo injili ilivyozidi kuenea mpaka ikavuka mipaka ya Yerusalemu ikaenda mataifa na mpaka imetufikia sisi miisho ya dunia. Kitu cha Mungu hakizuiliki. Mungu akikufungulia mlango, hata kama ni mwembamba huo mlango, utafika mbali kwa sababu ni Mungu amefungua. Haizuiliki. Kitu cha Mungu hakizuiliki. Wewe wawafuatilie hata wanafunzi wanaosali hapa kama wanapata sapu, lakini nenda kwa watoto wa matajiri wamejaa sapu. Wale ambao wanasema mimi kanisani huo muda ninao. Si mnakumbuka ushuhuda alitoa nani? Alitoa Tito sio Haruni. Anasema mwenzao anasoma mpaka miguu inawekwa kwenye maji. Lakini kwenye matokeo hao wana hei zote, yeye amesapua na pabule. Pamoja na Yesu mambo yanakuwa mepesi. Wewe simama na Yesu Kristo. Yesu anafungua, hakuna atakayefunga. Akishafungua lango la elimu, hakuna wa kufunga. Issue sio kusoma sana. Bwana asifiwe sana. Hatima ya maisha ya kila mtu iko mikononi mwa Bwana. Iko kwenye mikono ya Mungu. Issue sio kusoma sana. Issue unatembeaje na Mungu? Yeye ndo chanzo cha maarifa. Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nimekukataa wewe. Kwa hiyo Mungu ndo anakupa maarifa kwamba mwanangu, hili usipambane sana, piga rohoni. Wameshikilia kule rohoni. Ukipiga kule kukiachia huku kunaenda. Kama huna maarifa utapambana sana mwilini. Ndio kama leo wamama wameacha nafasi yao ya maombi, wanapambana na michezo, wanapambana na vikoba, wanapambana sijui na nini, wanapambana. Huku utapambana kama rohoni kumefungwa, huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Bwana asifiwe sana. Issue sio kucheza majina mengi. Yaani mimi nacheza majina matano. Nataka nikipokea 300,000. Wenzako wamebana kule.
Unajikuta majina matano umeingia madeni. Utakapopokea yote inarudi kwenye madeni. Unaanza kujiuliza nimekosea wapi? Sio umekosea wapi? Rohoni wenzako wamebana. Bwana asifiwe sana. Ukiona bomba halitoi maji, issue sio kulalamika. Fuatilia hilo bomba lime connection vizuri na huduma ya maji. Ukilifuatilia utakuta njiani wenzako wamekata. Kumbe anamwagika hapa. Ukiunga pale kule anatoka, si ndio? Na kiroho hivyo hivyo, ukiona vitu haviendi, fuatilia lango langu la kiroho limekaaje. Mungu atakwambia havikufikii huku, wapo hao waliozuia. Ndio Danieli alichofanya. Anaomba siku ya kwanza, ya pili, mpaka anashangaa, Mungu wangu mbona sio kuchelewa hivi? Mbona Mungu kawaida yake nikimuomba tu. Alipofuatilia rohoni, Mungu anamwambia yale maneno usifikiri waliongea ana kwa ana, waliongea rohoni. Bwana asifiwe sana. Malaika anamwambia Danieli, unapendwa sana. Siku ya kwanza unatia nia kuomba, Mungu alinituma kwako. Lakini hapo juu hapo nimekaa siku 21 hapo. Siku ya kwanza ulipoanza maombi kama kawaida yake Mungu anavyokupenda, aliniambia nije nikwambie. Lakini pana shida hapa angani. Hivi ninavyoongea na wewe, nimemwacha jamaa anapigana hapa. Mimi ndo nimepata kushuka huko. Unaona haya mambo yalivyo? Asinge tafiti kiroho, angekata tamaa. Angeanza kujipeleza, sijui nimekosea wapi. Sijui saizi mahusiano yangu na Mungu yamekufa. Sijui kuna dhambi gani nimefanya. Unaanza kurudi nyuma, nimefanya nini? Mbona hakuna kitu kibaya? Na shetani anaanza kukuambia kwa sababu umepunguza maombi. Kumbuka saizi ukeshi. Kumbuka saizi kukesha kwako humalizi masaa mengi. Mongo mkubwa. Danieli akajua sio kawaida. Huyo sio, ngoja nitafiti kiroho. Malaika akamwambia siku ya kwanza, hapo kwenye anga pamekamata baraka zako. Pamezuiliwa. Kwa hiyo wengi wivu wa mashetani umezuia mambo ya watu wengi. Wengi wamezuiliwa na shetani. Kuna vitu haviendi kabisa na wewe unafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani amezuia. Unamlilia Mungu, Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Mungu anasema wala mimi sina ubaya na wana. Hata kama una dhambi, siku na siku nimeiweka ya hukumu. Sina mimi ubaya na wewe. Kuna mwenzako anayecheza na maisha yako. Kuna mwenzako aliyeshikilia vitu vyako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo, tumeishia Mathayo, tumeishia Matendo ya Mitume. Au niongeze andiko moja. Tuingie kwenye maombi, tuongeze andiko. Tuingie kwenye maombi. Maarifa ndo muhimu kuliko maombi. Kuna wenzako wanaomba mara 5 kwa siku, lakini wanatembea hawana majibu. Maarifa sana. Ukiwa na maarifa wewe utajua kumshughulikia shetani. Bwana asifiwe sana. Tumetoka Matendo 5 kwa wale ambao mmechelewa. Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 21. Ambao utaona mitume walihubiri, watu wa madhehebu ya Masadukayo wakawaonea wivu, wakawakamata, wakaweka gerezani. Mungu naye akachukia, akatuma malaika akamtoa, akawatoa gerezani. Hizo ndio vita vya kiroho. Nyinyi mnafanya na Mungu anafanya. Wao wanafanya na Mungu anafanya. Sasa tamani hiyo iwe kwako. Wao wakifanya, Mungu afanye kwako. Wao wanazuia, Mungu anakupandisha. Wao wanasema afe maskini, Mungu anakutajirisha. Wao wanasema watoto wake wasisome, Mungu awafanye wasome, washuhudie kwa macho yao. Kama alivyofanya hapo, wameweka gerezani, kawatoa nje, nenda mkahubiri. Tulioweka ndani, toka asubuhi wanafundisha kule. Wewe wanafundisha tena leo, wanafundisha. Wanaenda kwenye magereza yao, yanawaangalia na makufuli yao yananing'inia. Au kuna mtu anachongesha funguo. Mtajijua wenyewe kama kuna mtu kachongesha funguo, lakini mlivyofunga ndo palipobaki. Na wale hawapo, wale kule wanahubiri. Hiyo ni nzuri sana. Wakiloga, yani wanasema huyu aharibikiwe, mambo yamwende vibaya, kila atakachokifanya kiharibike, achukiwe, yani wakimwona watu wamteme mate, wakute ndo kibali kikubwa kinatembea na wewe kuliko cha kwanza. Yani maneno yao yale yote Mungu anayageuza kuwa baraka yote.
Kwa hiyo wakirudi tena kusema mengi, ndo wanazidi kubariki zaidi. Hiyo ndo kazi ya Mungu, kugeuza laana kuwa baraka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tuishie hapo. Andiko lingine tutaongeza kesho. Simama kwa miguu yako. Ndio maana ya kusema kila atakayeniitia jina langu ataokolewa. Angalia kilichotokea. Wameingizwa gerezani kwa sababu walikuwa wanahubiri. Yesu anawatetea, anatuma malaika mkawatoe. Kwa hiyo hawa wanasema tumewakomesha, tumewaweka gerezani. Asubuhi wanasikia, mbona toka asubuhi wanahubiri kule hekaluni? Wale mliowaweka jana gerezani, wametoka zamani. Nani kawatoa? Wanaenda gerezani, wanakuta pamefungwa vile vile, ndani hawapo. Ndio inavyotakiwa. Yesu akiwa upande wako, watasema tumefunga kabiashara haka, hakataendelea. Kesho akija anakuta wateja foleni mpaka wanasubiriana. Tumefunga kakazi haka, hakata dumu. Wakija wanakuta kupitia kazi ile, unasema saa hizi natamani kutafuta kiwanja cha pili, natamani kujenga nyumba ya pili. Wanasema anawezaje? Mbona tulifunga? Pamoja na Yesu nimefungua milango yangu ya ulimwengu wa roho, hakuna wa kufunga. Nimefunga milango mibaya, hakuna wa kufungua. Waache waje waloge, hatuwakatazi waloge, lakini hailogi. Hiyo ni nzuri. Yeye amekuja usiku kucha akacheza hapo ngoma zote anazozijua yeye. Abinuke atakavyobinuka. Kesho anakuja kushuhudia niliyo yaloga yamelogeka. Kama ni kwenye biashara, anakuta watu 8, 9, 10 wanasubiriana. Vipi nyinyi nasubiri huduma hapa? Ndio Mungu anavyofanya. Unapocheza ndivyo unavyomzidishia baraka. Unaponionea wivu ndivyo unavyonizidishia baraka. Kwa hiyo hao waliona wivu, kwa nini mitume wanahubiri na watu wanapona na Mungu anawasikia na ishara na maajabu yanatendeka? Waliona wenyewe watu wanazidi kuwafuata siku hadi siku. Kadiri wanavyoonea wivu ndivyo kundi linavyozidi, ndivyo injili ilivyozidi kuenea mpaka ikavuka mipaka ya Yerusalemu ikaenda mataifa na mpaka imetufikia sisi miisho ya dunia. Kitu cha Mungu hakizuiliki. Mungu akikufungulia mlango, hata kama ni mwembamba huo mlango, utafika mbali, kwa sababu ni Mungu amefungua. Haizuiliki. Kitu cha Mungu hakizuiliki. Wewe wawafuatilie hata wanafunzi wanaosali hapa kama wanapata sapa, lakini nenda kwa watoto wa matajiri wamejaa sapa. Wale ambao wanasema mimi kanisani huo muda ninao. Si mnakumbuka ushuhuda alitoa nani? Alitoa Tito sio Haruni. Anasema mwenzao anasoma mpaka miguu inawekwa kwenye maji. Lakini kwenye matokeo hao wana A zote, yeye amesapua na pabule. Pamoja na Yesu mambo yanakuwa mepesi. Wewe simama na Yesu Kristo. Yesu anafungua, hakuna atakayefunga. Akishafungua lango la elimu, hakuna wa kufunga. Issue sio kusoma sana. Bwana asifiwe sana. Hatima ya maisha ya kila mtu iko mikononi mwa Bwana. Iko kwenye mikono ya Mungu. Issue sio kusoma sana. Issue unatembeaje na Mungu? Yeye ndo chanzo cha maarifa. Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nimekukataa wewe. Kwa hiyo Mungu ndo anakupa maarifa kwamba mwanangu, hili usipambane sana, piga rohoni. Wameshikilia kule rohoni. Ukipiga kule kukiachia huku kunaenda. Kama huna maarifa utapambana sana mwilini. Ndio kama leo wamama wameacha nafasi yao ya maombi, wanapambana na michezo, wanapambana na vikoba, wanapambana sijui na nini, wanapambana. Huku utapambana kama rohoni kumefungwa, huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Bwana asifiwe sana. Issue sio kucheza majina mengi. Yaani mimi nacheza majina matano, nataka nikipokea 300,000. Wenzako wamebana kule. Unajikuta majina matano umeingia madeni. Utakapopokea yote inarudi kwenye madeni. Unaanza kujiuliza nimekosea wapi? Sio umekosea wapi? Rohoni wenzako wamebana. Bwana asifiwe sana. Ukiona bomba alitoi maji, issue sio kulalamika. Fuatilia hilo bomba lime connection vizuri na huduma ya maji. Ukilifuatilia utakuta njiani wenzako wamekata. Kumbe anamwagika hapa.
Ukiunga pale kule yanatoka, si ndio? Na kiroho hivyo hivyo, ukiona vitu haviendi, fuatilia lango langu la kiroho limekaaje. Mungu anakuambia havikufikii huku, wapo hao waliozuia. Ndio Danieli alichofanya. Anaomba siku ya kwanza, ya pili, mpaka anashangaa, Mungu wangu mbona sio kuchelewa hivi? Mbona Mungu kawaida yake nikimuomba tu. Alipofuatilia rohoni, Mungu anamwambia yale maneno usifikiri waliongea ana kwa ana, waliongea rohoni. Bwana asifiwe sana. Malaika anamwambia Danieli, unapendwa sana. Siku ya kwanza unatia nia kuomba, Mungu alinituma kwako. Lakini hapo juu hapo nimekaa siku 21 hapo. Siku ya kwanza ulipoanza maombi kama kawaida yake Mungu anavyokupenda, aliniambia nije nikwambie. Lakini pana shida hapa angani. Hivi ninavyoongea na wewe, nimemwacha jamaa anapigana hapa. Mimi ndo nimepata kushuka huko. Unaona haya mambo yalivyo? Asinge tafiti kiroho, angekata tamaa. Angeanza kujipeleza, sijui nimekosea wapi. Sijui saizi mahusiano yangu na Mungu yamekufa. Sijui kuna dhambi gani nimefanya. Unaanza kurudi nyuma, nimefanya nini? Mbona hakuna kitu kibaya? Na shetani anaanza kukuambia kwa sababu umepunguza maombi. Kumbuka saizi ukeshi. Kumbuka saizi kukesha kwako humalizi masaa mengi. Mongo mkubwa. Danieli akajua sio kawaida. Huyo sio, ngoja nitafiti kiroho. Malaika akamwambia siku ya kwanza hapo kwenye anga pamekamata baraka zako. Pamezuiliwa. Kwa hiyo wengi wivu wa mashetani umezuia mambo ya watu wengi. Wengi wamezuiliwa na shetani. Kuna vitu haviendi kabisa na wewe unafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani amezuia. Unamlilia Mungu, Mungu kwa nini? Mungu kwa nini? Mungu anasema wala mimi sina ubaya na wanadamu. Hata kama una dhambi, siku na siku nimeiweka ya hukumu, sina mimi ubaya na wewe. Kuna mwenzako anayecheza na maisha yako. Kuna mwenzako aliyeshikilia vitu vyako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo, tumeishia Mathayo, tumeishia Matendo ya Mitume. Au niongeze andiko moja? Tuingie kwenye maombi, tuongeze andiko. Tuingie kwenye maombi. Maarifa ndo muhimu kuliko maombi. Kuna wenzako wanaomba mara 5 kwa siku, lakini wanatembea hawana majibu. Maarifa sana. Ukiwa na maarifa wewe utajua kumshughulia shetani. Bwana asifiwe sana. Tumetoka Matendo 5 kwa wale ambao mmechelewa. Matendo ya Mitume 5:17 mpaka 21. Ambao utaona mitume walihubiri, watu wa madhehebu ya Masadukayo wakawaonea wivu, wakawakamata, wakaweka gerezani. Mungu naye akachukia, akatuma malaika akamtoa, akawatoa gerezani. Hizo ndio vita vya kiroho. Nyinyi mnafanya na Mungu anafanya. Wao wanafanya na Mungu anafanya. Sasa tamani hiyo iwe kwako. Wao wakifanya, Mungu afanye kwako. Wao wanazuia, Mungu anakupandisha. Wao wanasema afe maskini, Mungu anakutajirisha. Wao wanasema watoto wake wasisome, Mungu awafanye wasome, washuhudie kwa macho yao. Kama alivyofanya hapo, wameweka gerezani, kawatoa nje, nenda mkahubiri. Tulioweka ndani, toka asubuhi wanafundisha kule. Wewe wanafundisha tena leo, wanafundisha. Wanaenda kwenye magereza yao, yanawaangalia na makufuli yao yananing'inia. Au kuna mtu anachongesha funguo. Mtajijua wenyewe kama kuna mtu kachongesha funguo, lakini mlivyofunga ndo palipobaki. Na wale hawapo, wale kule wanahubiri. Hiyo ni nzuri sana. Wakiloga, yani wanasema huyu aharibikiwe, mambo yamwende vibaya, kila atakachokifanya kiharibike, achukiwe, yani wakimwona watu wamteme mate, wakute ndo kibali kikubwa kinatembea na wewe kuliko cha kwanza. Yani maneno yao yale yote Mungu anayageuza kuwa baraka yote. Kwa hiyo wakirudi tena kusema mengi, ndo wanazidi kubariki zaidi. Hiyo ndo kazi ya Mungu, kugeuza laana kuwa baraka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tuishie hapo. Andiko lingine tutaongeza kesho. Simama kwa miguu yako.